Hivyo basi, baada ya kuona ngazi kuu ya C, tutengeneze ngazi zingine zote. C, tuanze na C, D, E, F, G, A, B, C. Tulipotenga makundi mawili ya noti nne nne, hii tuliita ni tetrachord. Ili tuweze kupata ngazi inayofuata, tunajua tuna tetrachord ya chini na tuna tetrachord ya juu. Ngazi inayofuata unachukua tetrachord ya juu ya hapa ngazi tunayotoka ndio unaiweka chini, G, A, B, C, unaendelea D, E, F, G. Unapata ngazi inayofuata kwamba kwa kutumia kanuni ya tetrachord, kumbe ngazi inayofuata ni G. Kutoka G unachukua tena tetrachord ya juu ambayo inaanzia D, D, E, F, G, A, B, C, D. Hali kadhalika na kwenyewe nako tunaona kwamba kumbe tetrachord ya juu inakuwa ni A, B, C, D, E, F, G, A. Na hii nayo tukichukua inakuwa E, F, G, A, B, C, D, E. Kwa tutabubujika hivyo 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 na kupata ngazi zote. Ndiyo faida ya kutumia kanuni ya tetrachord. Na tunapotumia kanuni ya tetrachord, hii inafanana na kanuni nyingine ambayo tunasema mzunguko wa noti tano au tunaita circle of fifth, kwamba kama hii noti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hii ya tano ndio unaileta hapa. Nahesabu tena ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hii ya tano ndio unaileta hapa. Nahesabu tena ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hii ya tano ndio unaileta hapa. Nahesabu tena ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hii ya tano ndio unaileta hapa. Kwa hiyo unaona kwamba ni namna gani mbubujiko wetu kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine jinsi ambavyo unakwenda. Kwa maana hiyo basi tutengeneze ngazi hizi zingine zote kwa ujumla wake. Tunafahamu kanuni: hatua nzima, hatua nzima, nusu hatua, hatua nzima kiungo, hatua nzima, hatua nzima, nusu hatua. Hivyo basi, baada ya kuona kwamba tulipoweka kanuni ya whole step, whole step, half step, whole step link, whole step, whole step, half step, tukaona kwamba ngazi kuu ya C haina sharp na haina flat, ambapo ni hiyo C natural. Kwa hiyo hii ngazi tunaita C major scale. Tutakuja kuona huko mbele kwa nini kuna noti, kuna ngazi zinaitwa F sharp major, alafu kuna ngazi inaitwa F major. Nini kinafanya tuite ngazi F sharp major na nyingine tuite F major? Kwa kifupi, ngazi yoyote ambayo itaanzia kibao cheupe iwe ina sharp ndani mwake. Kwa hiyo tutaona kwamba mfululizo wa ngazi yetu unakaa namna hiyo kila tunapofika noti ya tano ya ngazi ya kwanza kwenda kutengeneza ngazi nyingine itakuwa noti ya kwanza. Sasa hizi noti zote hapa zimeanza zote hizi kwa muonekano wake ni vibao vyeupe vitupu. Kwa hiyo ngazi zake hizi hata kama humu ndani tukiweka accidentals tutakuta sharp Tutakuta flat, lakini bado tutaita tu kwamba ni G major au D major au tutaita A major au E major au B major na nini, maadam hicho kibao cha kwanza kimeanzia kwenye noti nyeupe hizi ambazo ni natural keys. Kwa hiyo tutakuta baadaye tutaona kwamba kuna ngazi zinaitwa F sharp major, kuna ngazi inaitwa F major. Tofauti yake ni kwamba hiyo ambayo inaitwa F major ni kwa sababu kibao chake noti yake imeanzia na F. Itakayoitwa F sharp major ni kwa sababu imeanzia kwenye hicho kibao cheusi. Sasa basi tumeona kanuni yetu kwamba tukiweka hatua nzima, hatua nzima, nusu hatua, hatua nzima kiungo, hatua nzima, hatua nzima, nusu hatua, hatua, tunapata ngazi kuu. Kwa hiyo tunaweza tukafanya hatua nzima, tubadilishe rangi ili kusudi kuweza kuleta mwonekano mzuri. Hatua nzima, nusu hatua, hatua nzima kiungo, hatua nzima, hatua nzima, nusu hatua. Na vile vile hatua nzima, hatua nzima, nusu hatua, hatua nzima kiungo, hatua nzima, hatua nzima, nusu hatua, hatua nzima, hatua nzima, nusu hatua, hatua nzima kiungo, hatua nzima, hatua nzima, nusu hatua, hatua nzima, hatua nzima, nusu hatua, hatua nzima kiungo, hatua nzima, hatua nzima, nusu hatua. Umbali wetu tunaweka katikati ya noti moja na noti nyingine. Sasa baada ya kuweka hiyo kanuni ya ngazi kuu ya uhusiano wa umbali kati ya kibao cha kwanza, cha pili, cha pili na cha tatu, cha tatu na cha nne, hali kadhalika cha saba na cha nane. Hiyo ndio kanuni yetu. Baada ya hapo sasa tunaweka vikwazo. Tunaviweka vikwazo kwa jinsi ambavyo tutalazimishwa au tutalazimika na kanuni tulivyoweka. Tumeona kwamba ngazi kuu ya C haina kikwazo chochote, haina sharp wala haina flat. Na tunaona kwamba tukichukua mtiririko wa tetrachord ya juu tukaweka hapa chini inakuwa tetrachord ya ngazi inayofuata. Kwa hiyo kumbe tutatengeneza ngazi kuu ya G. Na ngazi kuu ya G sasa na yenyewe tuiwekee vikwazo. Kama tunavyoona sura ya kinanda tunayo hapa. Kwa hiyo tunaanzia note G. Kutoka note G kama noti yetu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane. Kwa hiyo kutoka noti G tunaambiwa twende kwanza kwa hatua nzima kati ya noti ya kwanza na ya pili, ambayo noti ya pili ni A. G hatua nzima inaundwa na nusu hatua mbili. Nusu hatua ya kwanza inatupeleka G sharp. Nusu hatua ya pili inatupeleka A. Kwa hiyo ina maana A yetu itakuwa ni A natural, hiyo nyeupe, kibao cheupe. Tunaona A hatuiwekei kitu chochote. Noti ya pili A kwenda noti ya tatu B, tunaambiwa twende kwa hatua nzima vile vile. Natoka A hatua nzima, tukumbuke inaundwa na nusu hatua mbili. Nusu hatua ya kwanza inatupeleka A sharp. Nusu hatua ya pili inatupeleka B natural. Kwa hiyo noti kibao B na chenyewe nacho kitakuwa natural, yani kitakuwa cheupe kile kile. Kutoka kibao B ambacho ni cha tatu kwenda kibao cha nne C, tunaambiwa twende kwa nusu hatua. Na bahati nzuri kutoka B kwenda C kuna nusu hatua. Kwa hiyo na penyewe napo C inakuwa C natural kwa sababu ni nusu hatua kutokea kibao tulichotoka. Noti ya nne C kwenda noti ya tano D, tunaambiwa twende kwa hatua nzima ambayo ni kiungo sasa. Hatua nzima kiungo. C nusu hatua inatupeleka C sharp au D flat. Nusu hatua nyingine inatupeleka D. Tunaona kabisa kumbe D itakuwa D natural vile vile. Noti ya tano D kwenda noti ya sita E, tunaambiwa twende kwa hatua nzima na tuko D natural. Nusu hatua inatupeleka D sharp. Nusu hatua ya pili inatupeleka E natural. Na tunaona kumbe E hii yetu itakuwa kibao cheupe. Kutoka kibao E noti ya sita kwenda noti ya saba tunaambiwa twende kwa hatua nzima. Aha. Noti ya sita E kwenda noti ya saba twende kwa hatua nzima E. Na tunajua hatua nzima inaundwa na nusu hatua mbili. Kutoka E kwenda F ni nusu hatua ya kwanza. Kutoka F nusu hatua ya pili inatupeleka F sharp.
Kwa hiyo kumbe tunaona kwamba noti ya saba inabidi ipandishwe, inakuwa ni F sharp. Na kutoka noti ya saba kwenda noti ya nane F sharp, tunaambiwa tuende kwa nusu hatua au half step. Kutoka noti ya saba F sharp nusu hatua inatufikisha G. Kwa hiyo tunaona kwamba aha, kumbe ngazi kuu ya G ina sharp moja. Kwa nini? Kwa sababu note F imepandishwa. Kwa hiyo tunapojifunza hatupaswi kukariri kwamba ngazi kuu ya G ni sharp moja. Tunapaswa tuelewe ni sharp moja kwa sababu gani. Na sababu ndio hiyo kwamba uhusiano wa umbali kati ya kibao na kibao kwa kutumia kanuni hii ambayo tumeisema ya hatua nzima, hatua nzima, nusu hatua, hatua nzima kiungo, hatua nzima, hatua nzima, nusu hatua, tunajikuta kwamba kumbe G major ina noti moja ambayo imepandishwa kwa sharp na noti hiyo ni F. Hiyo ndio sababu. Kwa hiyo kwenye staff yako note F ndio ambayo itapandishwa.